Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi chukua Biblia yako tusome neno kwa huu muda ambao Bwana ametuneemisha, itakuwa ya baraka. Tafungua pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Leo tutasoma parefu parefu, sababu watu hawataki kusoma, lazima wasome parefu parefu. Matendo ya Mitume sura yake ya 16, sura ya 16 na mstari wa 16. Baba yangu na Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante mchana wa leo kwa ajili ya neema na kibali ambacho nimepata mbele zako, ili kuwa chombo utakachokitumia kwa ajili ya kanisa lako kote ulimwenguni, hapa ndani na wale wanaotufuatilia nje. Takatifu, unajua mioyo ya watoto wako na kuichunguza vyema, wajua ni lipi ambalo ukiwapa Bwana litashibisha mtu wao wa ndani na kuzaa matunda katika mwili. Yesu, ninakuachia nafasi uitawale kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lile ambalo singeliweza na lisilolijua ukalitende wewe kwa mamlaka yako yaliyo ya juu zaidi, katika jina lako takatifu. Ninakwenda kunyamazisha kila mamlaka yote ya anga, nguvu zote za giza na makusudi yote ya mwovu shetani, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo yasifanikiwe, bali mfalme wa utukufu Kristo Yesu, jitwalie utukufu wako sasa na hata milele. Amen. Amen. Haleluya. Basi ninasoma katika jina la Yesu. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuwagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hiyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makali, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makali, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegea. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarudia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana wamekwisha kumwamini Mungu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafurahi yeye pamoja na watu wa nyumba yake yote, kwa sababu wamemwamini Mungu. Haleluya. Mungu ni mwema. Tuna somo letu ambalo tulianza wiki hii na tunalikamilisha kwa wakati huu siku ya leo, ambalo linasema hivi: mazingira yasikufanye ubadili msimamo ulio nao mbele za Bwana, au usibadilishe msimamo ulio nao kwa Mungu kwa ajili ya mazingira unamoweza kujipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua yapo mazingira fulani ambayo ukiangalia kwa macho ya nyama na damu yanaweza yakakufanya ukabadili hata msimamo uliokuwa umekwisha kuchukua kwa ajili ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni habari za watumishi wa Mungu ambao waliitwa na Mungu kwa kusudi la kumtumikia Mungu. Na kwa sababu ya kuitwa na Mungu walilazimika kuacha kazi zao walizokuwa wanazifanya ili tu waitumikie ile sauti iliyowaita ya Mungu, na wakaitumikia kwa uaminifu kabisa. Na mambo haya ukiangalia katika hiyo hali unaweza ukaona ya kwamba itakuwaje sasa mtu ambaye alisikia sauti ya Mungu kama vile Paulo alivyoisikia sauti ya Mungu wakati anaenda Damascus, and then anajipata katika mambo kama na haya, alafu Mungu anakaa kama amenyamaza, ni kama hasikii, ni kama haoni, ni kama hajui lolote, mpaka wale watu wanafikia magumu mengi kama yalivyokuwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi muelewe Mungu vizuri. Mungu anapokuita kwa ajili ya kumtumikia, ujue amekufanya kuwa chombo cha utukufu wake. Na kama Bwana amekufanya kuwa chombo cha utukufu wake, ata make sure ya kwamba chochote anachokifanya katika maisha yako ni kile ambacho kitamrudishia yeye utukufu. Kwa hiyo viwango vyote vya kazi Bwana atakayoitenda maishani mwako ni vile vinavyomrudishia yeye utukufu. Yawezekana uko katika hali ambayo wewe unaona ni tatanishi sana, unaona ni ngumu, lakini Mungu akiangalia anaona bado haijafika viwango vitakavyomrudishia yeye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninataka uamini jambo hili. Bwana akitukuka kupitia wewe, ujue ya kwamba nawe pia unatukuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. There is no way Bwana atatukuka kupitia wewe alafu wewe ukose kutukuka pamoja naye, au atukuke kupitia wewe alafu akuache katika ile hali ile ile ya mateso, ya kudharauliwa, ya kukataliwa. Bwana anapojitukuza kukupitia wewe, anahakikisha ya kwamba baada ya utukufu wake unaofuata ni utukufu wa mtumishi wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo wameingia katika mji wa Makedonia. Walipofika katika ule mji wa Makedonia, walianza kutafuta wapate mahali angalau pa kusali. Kama vile tunavyojua, mtu ambaye ana kiu cha ibada, kiu cha neno la Mungu, kama vile ambavyo tumefundishwa leo asubuhi, anapofika mahali popote pale pa ugeni, kitu cha kwanza huwa anauliza kanisa liko wapi? Sehemu ya ibada iko wapi? Ni mahali gani hapa ambapo ninaweza nikamwabudu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ufanyagi hivyo, Mungu akusaidie uanze kukua nafanya hivi. Amen, amen. Kitu cha kwanza mtu wa Mungu anapofika mahali popote ni kutafuta sehemu atakayomtumikia Mungu. Kwa hiyo Paulo walianza kutafuta mahali watamtumikia Mungu, wakakutanana na baadhi ya wamama. Walipoanza kuzungumza na wale wamama, kumbe kati ya wale wamama palikuwa na mama moja ambaye alikuwa mcha Mungu aliyeitwa kwa jina la Lydia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, hamujafanya kazi ya Mungu kuanzia leo. Wamama wachapakazi wazuri wa kazi ya Mungu walianza tokea zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi ninapoona wamama wanajitolea kufanya kazi ya Mungu, ninafurahi kwa sababu nimesoma neno la Mungu na nimeelewa nafasi ya wanawake katika kazi ya Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So usije ukasikia mafundisho ya kimashetani yanayosema wewe haupaswi kuhubiri Injili au wewe haupaswi kumtumikia Mungu. Kataa hiyo. Amen, amen.
Sifa za kumtumikia Mungu sio jenda. Wokovu na Roho Mtakatifu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamuuliza yule mama, akawaelekeza, na wakati walipojua sehemu ya kuabudu iko wapi, Biblia inasema wakawa wanaenda kila wakati mahali pa kusali, wanaenda kila wakati. Lakini kila walipokuwa wakikwea mahali pa kusali, walikuwa wanakutanana na kijakazi mmoja. Huyo kijakazi alikuwa na pepo la kuagua. Tunaposema pepo la kuagua, lile pepo la kuagua linatumika kama unabii hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata baadhi ya makanisa mengi tunayoyaona leo, wengi wa watumishi wa ibilisi shetani wameingia na hiyo pepo ya uaguzi ndani ya kanisa na wanaitumia kama roho ya kinabii. Kwa sababu roho ya uaguzi ina uwezo ya kujua mambo uliyoyafanya na mambo ambayo yametendeka before. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya uaguzi inaweza kujua kwako uliacha mahali fulani, wewe umetokea mahali fulani, sehemu fulani. Hilo pepo huwa lina huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti wa hiyo roho na Roho Mtakatifu ni pale ambapo hawana uwezo wa kujua habari za mambo yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu yeye ametofautisha watumishi wa Mungu na wale watumishi wa shetani walio na hiyo roho, kwa kuwa yeye anatupatia uwezo ni tabiri juu ya maisha yako, habari za mambo yatakayotokea maishani mwako in future, na yakija kutokea yanatokea the same and vile vile ambavyo mtumishi wa Mungu alivyokuambia bila kupungua neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndiyo qualification ya nabii wa Mungu, wakati anaposema neno alafu lile neno lije litokee kama alivyokuwa amelisema bila upungufu wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujua mambo yako yaliyopita haijakuwa qualification ya kuwa nabii wa Mungu, bali kusema yanayokuja na yaje yatendeke vivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ikusaidie ujue ya kwamba unaweza ukakaa mahali unaangushwa angushwa na unafurahia kwa sababu walisema chakula ulichokula, sufuria mliopigia, nguo ambayo sijui, upuuzi ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Sasa huyu mwanamke hilo lipepo lake hili tunaliita pepo kwa sababu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu wao hawaliiti pepo, wanaliita tu ni spirit, ni roho tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawalichafui hivyo, wanaliita pia ni roho. Amen, amen. Lakini sisi tunazita demon kwa sababu tunajua ni roho chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo li roho kila lilipoona kina Paulo na Sila na wengine wakikwea mahali pa kusali, lilikuwa linawafuata nyuma, alafu linaambia watu kuhusu Paulo na Sila na wale wengine. Anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanaowahubiria watu njia sahihi ya wokovu kila siku. Lakini Paulo akawa anajua hii roho inayozungumza ndani ya huyu mtu sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana omba Mungu sana akupe roho ya utambuzi, uwe na uwezo wa kuelewa ni roho gani inayokutabiria juu ya maisha yako. Amen, amen. Kwa hiyo Paulo alielewa ya kwamba hii roho sio Roho Mtakatifu, ni roho chafu. Ila hawa mabwana wa huu dada wanajitajirisha kupitia hii roho. Amen, amen. Na watu wengi wameamini, na kwa sababu wameamini wanaleta mali nyingi, na zile mali zikiletwa wale mabwana wanafanya nini? Wanakula wao. Sasa nataka uelewe jambo moja kabla tujaingia dipa kwenye neno letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke anaitwa nani? Kijakazi. Katika lugha nyingine alikuwa mtumwa, yani slave. Kiingereza kinasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Slave ni mtu ambaye kama tulivyosema the other day, anatumika si kwa faida yake, ila anatumika kwa faida ya mtu mwingine. Hana mshahara, hana malipo, lakini anapaswa tu, inambidi tu afanye nini? Afanye kazi. Sasa huyu mtu yeye ndiye aliyekuwa na pepo lake. Lakini kitu kinachonishangaza, pepo liko ndani mwake, Ila likifanya kazi, wanaofaidika ni mabwana zake wala sio yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona utofauti wa Roho Mtakatifu na hizo roho. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko huru, lakini hizo roho nyingine unaweza ukawa nazo, lakini bado utaendelea kuishi maisha ya utumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu walifaidia kutokana na lipepo ambalo liko ndani ya yule dada. Kwa hiyo yule dada angewatajirisha wao, wao wanazidi kutajirika, na siku ya kufa ataenda jehanamu yeye, na hapa duniani hakufanya nini? Hakufaidia kitu chochote. Mungu atusaidie sana. Paulo alipoona ya kwamba yamezidi mambo haya, aliona huzuni. Na wale jamaa haikuwafanya kitu, wao walikuwa tu vizuri, they were okay, kwa sababu walikuwa wanafaidia kupitia ile kazi ya yule dada. Ila Paulo kwa sababu alikuwa na roho ya Mungu ndani mwake, roho inayohuzunika, roho ambayo haifurahii mateso ya watu, akamgeukia yule mwanamke, akazungumza na lile pepo, akalikemea, akaliambia, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Nalo likatoka pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lilipoenda lile pepo, wale mabwana zake wakaona hasara imeingia. Kibarua kimeota nyasi. Mahali ambapo walikuwa wanapata mkate sasa hawatapata, kwa sababu lipepo limeshaondoka. Na lile pepo lilikuwa linafanya kazi. Ile hasira walioipata, wakakamata Paulo na Sila, wakawachukua mpaka sokoni, wakawapeleka mbele za wakubwa wao. Walipowafikisha mbele za wakubwa, wakubwa wakawachukua mbele za makadhi, watu wa sheria, waamuzi, wakaamuru wavuliwe mavazi kwa nguvu na watembezwe sokoni wakiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndio ninataka uanze kujiuliza maswali. Huyu ambaye amekamatwa kwa sababu amefanya kazi isiyo kazi mbaya, amefanya kazi nzuri, maana amemuokoa mtu aliyekuwa amepagawa na pepo lililokuwa linamtesa, wala hakulifaidia kitu chochote. Wamemkomboa katika utumwa wa lile pepo, ila imegeuka kwao kuwa tanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwa macho ya nyama, ilitakiwa watu wote wafurahi kwa sababu mmoja wao amewekwa huru, lakini si wote watakaofurahi. Maana kuna wale ambao mateso yako ndiyo furaha yao. Kuna wale ambao huzuni yao ndiyo furaha yao. Wakati unalia, wao wanasherehekea. Mpaka siku ambapo Bwana anaweza kuwatembelea, ndio wanaweza kuwa na moyo pia wa kuhuzunika wakati ambapo wanaona wengine katika taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hawajapata hiyo neema, watu kama hao wataendelea kuwepo siku zote za maisha yako. Kuna wale wazuri, kuna wale wabaya, watakaofurahi na wale watakaochukiwa, na wale wanaochukia wanafanya maamuzi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa waliamua kuwazalilisha watumishi wa Mungu. Mungu yupo, anaona, anasikia na ana uweza wa kutenda, ila amenyamaza. Amen, amen. Watumishi wake wakavuliwa mavazi, wakasema watwangeni bakora. Aseme walipigwa bakora nyingi sana, na baada ya kuona wameumia sana, wakawachukua tena wakawatupa gerezani. Amen, amen. Wamevuliwa mavazi, Mungu anaona. Wamepigwa bakora, Mungu anaona. Amen, amen. Wameumia, wametokwa na damu, Mungu anaona. Wakachukuliwa, Mungu akiona, wakatupwa wapi? Gerezani. Hasemi, hatendi jambo, amenyamaza kana kwamba haoni, ingawa alikuwa anafanya nini? Anaona. Amen, amen. Usibadilishe msimamo wako kwa sababu ya hali ambayo unaweza kujikuta ndani. Maana kwa kuwa imara kwenye msimamo wako ndipo utakapouona wokovu wa Mungu. Maandiko yanasema wakati ambapo wametupwa gerezani, walikuwa wametupwa kwa amri iliyokuwa kale, wafungeni ni makamba, yaani wasikae mle wakiwa huru. Mimi ninavyojua mtu akiwa gerezani ni milango tu inafungwa, lakini mtu anakuwa wapi? Amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao waliingia gerezani wakiwa wamefungwa. Amen, amen.
Tena wakatupwa kwenye chumba cha ndani. Hiyo yote taabu Mungu aliiona na wao walijua Mungu yupo. Amen, amen. Sijui wewe katika taabu huwa unafikiria Mungu yuko wapi? Huo ndio tofauti. Paulo na Sila waliamini ya kwamba hata katika hii taabu, hata katika haya mateso, Mungu yupo na anaona, na walijua atatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Bwana linasema katikati ya usiku. Unajua mpendwa, ukiumia saa hizi huwezi ukasikia maumivu. Kaa dakika chache, masaa chache, ndio unasikiaka maumivu ya kile ambacho ulipata. Amen, amen. Umewahi kupata kidonda? Pale pale ulipotolewa lile kucha, unaona ni kawaida, ila baada ya masaa ndio unaanza kusikia mishipa ya mahali pale inapiga ndi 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 mpaka inafika kwa kichwa. Sasa wakati wameshatulia, ule wakati wa maumivu katikati ya usiku, Biblia inasema ya kwamba huo wakati ndipo Paulo na Sila walianza sasa kumuomba Mungu na wakaanza praise and worship katikati ya usiku wa shida, wa taabu, wa maumivu, wa damu kuvuja. Jamaa wakaanza ibada, wakaanza kumwabudu Mungu, wakaanza kumsifu Mungu. Mimi ninachojua, sifa uja wakati sifa ni kuna utofauti wa sifa na maabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunamwabudu kwa jinsi alivyo mkuu, kwa zile kazi alizozifanya, kwa uweza wake ambao hatuwezi kuufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sifa huwa tunamsifu Mungu kwa yale anayotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa hivyo? Yaani tunamsifu Mungu, sifa ni shukrani tunazomrudishia Mungu baada ya kuyatambua yale matendo anayotutendea. Ninajaribu kujiuliza, Paulo na Sila walikuwa wanamsifu Mungu wakimshukuru kwa lipi baada ya fimbo zile ambazo walipigwa? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua ya kwamba kama Mungu asingelikuwa pamoja nasi hatungepigwa bakora, yawezekana tungekatwa vichwa, kwa sababu mashitaka yao hayakuwa mepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Mashitaka yao yalikuwa ya juu. Tatizo lako ni pale ambapo unafikiria ya kwamba kesi iliyowekwa mezani kwa ajili yako ilikuwa ndogo. Kama ungelijua iligharimu mkono wa Mungu ndio uokoke ufike jinsi ulivyo, ungemsifu Mungu katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, hao watu wanasema hawa watu ni wageni, sio wenyeji wa hii nchi, alafu wamechafua mji wetu na wameleta mafundisho na desturi za watu wengine ambazo si halali kwetu sisi kuzishika, na wanalazimisha watu wetu waanze kufanya nini? Kuzishika. Unaelewa hiyo mashitaka? Haleluya. Unaelewa hayo mashitaka? A foreigner, unakuja kwa nchi ya watu na unaanza kuambia watu wasifuate sheria ya nchi hiyo, lakini waanze kufanya mambo ambayo umeyatoa from nowhere, hawajui ametoka wapi. Ni ufalme gani utakao kuvumilia? Lakini badala ya kupewa adhabu huenda ya kunyongwa au ya kuuliwa, wakasema wapigwe bakora. Paulo na Sila wakajua hata hizi bakora ni kwa sababu Bwana ametuokoa kwa hii njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walianza kumsifu Mungu. Na ninachojua kwa habari za sifa, ukiona mtu anamsifu Mungu, ina maana anaamini ya kwamba hapa nilipo Mungu yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakimsifu Mungu walikuwa wanaamini ya kwamba hata mule gerezani hawakuingia peke yao, bali wameingia na Yesu wao. Haleluya. Hivi umeshajua kumbe katika shida yako hauendaki mwenyewe. Kama wewe ni wa Yesu, unaendaka naye kila mahali. Si ni yeye alisema nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dunia? Hakusema kuna wakati atatuacha. Kumbe katika mateso yako Yesu yuko mule, katika taabu yako yupo pamoja nawe, katika shida yako yupo pamoja nawe, na hawi pamoja nawe ili kushiriki mateso yako tu, lakini yuko mahali pale ili apate kukuokoa. Haleluya. Jamaa wakamsifu, na ili ujue ya kwamba Bwana alikuwepo pale, aseme akasababisha tetemeko la nchi.
Mpaka misingi ya gereza ikatikisika. Ilipotikisika, vifungo vilivyokuwa kwao vikakatika, vikalegea, milango ya gereza yote ikafunguliwa. Kwa lile tetemeko, mlinzi wa gereza akashituka. Alipoangalia milango ya gereza iko wazi, akataka kujiua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akataka kufanya nini? Kujiua. Wakati anafuta upanga ajiue, Paulo anamwambia hapana. Mwana wa Adam hakuja ili tuangamie, lakini alikuja ili tupate uzima, tena tuwe nao kwa utele. Haleluya. Haikuwa mtu mwingine afe ili tena kina Paulo waweze kuokoka, ya kwamba mtu mwingine afe. Hapana. Hapa tayari Yesu alikuwa ameshafanya nini? Ameshakufa msalabani kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni ili yeyote ambaye atakayekutanika katika njia za watumishi wa Bwana apate wokovu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa tena mauti. Ndio maana ninakwambia hivi, yale unayoyapitia sio kwa ajili ya mauti yako na wala sio kwa ajili ya mauti ya watu wako, ni kwa ajili ya wokovu wako, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu wako na ukombozi wa watu walio karibu nawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anamwambia usifanye hivi. Hakuna hata mfungwa mmoja ambaye ametoka, sote tuko mahali hapa. Akaagiza taa ziletwe ili ya confirm. Alipoingia alienda mbio mpaka kwa kina Paulo, maana alijua hili jambo sio la kawaida. Hawa watu wanajua chanzo cha hili tendo ambalo limetendeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaita kando, akanjoo kwanza, njoni kwanza tu tuyazungumzie hapa nje. Wakamuuliza hivi, akawauliza hivi, nifanye nini ili nipate kuokoka? Haleluya. Nifanye nini ili nipate kuokoka? Wakamwambia fanya hivi, umwamini Yesu Kristo nawe utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hayakuwa mateso yaliyoingiza Paulo na Sila gerezani, bali palikuwa na mwana mmoja wa Ibrahimu ambaye alikuwa anasubiria wokovu somewhere, na njia pekee ya kufikiwa naye ilikuwa Paulo na Sila wafike pale alipokuwa, na njia ambayo Bwana aliamua kuitumia ili wamfikie ni njia ya kuwaweka kifungoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anayo manjia maelfu. Unalialia nini? Na ulisema ulishakubali kumtumikia Mungu. Acha Bwana aitwe Bwana katika maisha yako. Amen, amen. Anajua unayoyapitia, anaona unayoyapitia, anasikia unapolia, ila amenyamaza. Si kwamba ameshindwa kusema wala ameshindwa kutenda, lakini anayo kazi anayoitenda, lazima aikamilishe. Haleluya. Wale watu, yule mtu aliposikia hivyo akamwamini Yesu, akawapeleka mpaka kwake, wakawazungumzia watu wa nyumbani mwake maneno ya Mungu, wakawahubiria habari za Yesu. Waliposikia habari za Yesu, watu wa nyumbani mwake wakapokea Yesu Kristo. Usiku ule ule ubatizo ukafanyika, wakabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hiyo kazi ambayo ilifanyika mahali pale. Hata wanaporudi tena waende katika jela, tayari kile ambacho Bwana alikuwa amewatuma kutenda katika mji ule kimeshakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna furaha ambayo ilikuwa katika maisha ya Paulo kama hiyo, kuona tu mtu mmoja anaweza kufanya nini? Kuokoka. Hiyo ndio tofauti ya Paulo na watu wengi. Yaani Paulo anakuambia mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Asema nikiambiwa kuishi ninaweza penda nife ili nikae pamoja na Bwana wangu, lakini kwa sababu ya injili bado inahitajika kufika kwa wengi, nikiulizwa ninaweza kusuggest niendelee kufanya nini? Kuishi, kwa sababu ninaona kama bado ninahitajika kuwafikia wengi kwa injili. Haleluya. Lakini ikibidi nife, sina uoga, kwa sababu kifo kitasababisha niende haraka kupumzika pamoja na Bwana wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yale mateso kwa Paulo hayakuwa mateso, yalikuwa ni furaha. Sikiliza, baada ya tukio hiyo, maandiko yanasema asubuhi na mapema wale wakuu makadhi walituma watu wawaambie wafunguliwe waende zao. Amen, amen. Asiwaambie wafunguliwe waende zao. Paulo akawageuzia kesi.
Amen, amen. Akawageuzia kesi. Akawaambia hapana, walipotukamata walitukamata hadharani, walipotuzalilisha ilikuwa mbele ya watu. Endelea kusoma andiko pale mbele. Hii ni nanukuu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotukamata walitukamata mbele ya watu, walituaibisha mbele za watu, tulivuliwa mavazi, lakini sasa wanataka tutolewe kwa siri. Hatutoki kwa siri, waje wao wenyewe na watu watutoe kama vile walivyotuingiza jela mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wamekosea, kwanza wametufunga na sisi tuko Warumi, alafu wanasema sisi ni watu wa taifa lingine, isipokuwa sisi ni Warumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko naelewa vyenye Mungu anafanyaga mambo yake. Na waliposikia ya kwamba yale matendo kumbe tuliyafanya kwa Warumi wenzetu, aseme wakaogopa, makadi walienda wakawabembeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakujua ya kwamba Mungu ambaye tunamtumikia sisi ni Mungu wa kabila zote na Mungu wa mataifa yote na Mungu wa dunia yote, na mahali popote tunapoingia kwa ajili ya jina lake ametupatia kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaja kufanya uasherati, hatukuja kupora mali za watu, tumekuja kutumikia ufalme wa Mungu wetu, tena tunaishi bila lawama za kiserikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu wa Mungu, acha upatikane na mashitaka ya ufalme unaotumikia. Ni vibaya sana mtumishi wa Mungu unakwenda kushitakiwa kwa kufumanizi la mke wa watu. Amen, amen. Ulibaka binti za watu, sijui ulilawiti, ulifanya hivi. Na haya ndiyo yamekuwa sasa mashitaka ya watumishi wengi, badala ya kushitakiwa kwa ajili ya neno. Haleluya. Aseme heri ninyi watakao washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya la uongo. Furahini na kushangilia, kwa kuwa siku moja mtamuona Bwana wetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shitaka na liwe la uongo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tafakari pamoja nami. Kama Paulo na Sila wangesema hii hali ni mbaya, hii hali sasa tutamsifuje Mungu? Hii hali sasa tutamtumikiaje Mungu? Mungu naye angejitukuzaje katika maisha ya watu ambao wameshamuacha kwa sababu ya mateso? Mungu naye anataka watu ambao hawatakubali kumwacha kwa sababu ya shida iwayo yote, bali wale watakayovumilia mateso kwa ajili yake. Ndio andiko linasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Shida zipo, matatizo yapo, lakini katika haya yote Kristo na yeye yumo. Na kwa sababu yupo, wokovu utafanya nini? Utapatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume, tusome haraka haraka. Matendo ya Mitume sura yake ya 4, sura ya 4 kuanzia mstari wake wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasisimame tena, wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe.
Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni habari za Petro na Yohana. Na wakati ambapo waliponya mtu aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa tumboni mwa mamaye, hakuwahi kutembea, na alikuwa tayari amefikisha miaka zaidi ya 40, over 40 years, na alikuwa katika hiyo hali. Siku moja panapo majira ya saa 9 mchana, Petro na Yohana wanakwea kwenda hekaluni kusali, wakamwona yule mtu ombaomba yuko pale, akataka kuwaomba sadaka. Petro na Yohana wakamwambia, fedha hatuna wala dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mara yule mtu akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho kitendo tu ambacho hata wewe ukikisikia unaona ni kizuri, ni kitamu. Yaani kiwete tangu kuzaliwa hajawahi kutembea na ana miaka zaidi ya 40, alafu anaponywa mara moja. Lakini kwa watu wengine iligeuka ndiyo taabu. Ameponywa sawa, lakini kwa nini ameponywa kwa jina la Yesu? Sawa, kuponya ni sawa, lakini isingelikuwa kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo shida. Na kwa sababu hiyo tu wakawachukua wakawaweka ndani, maana ilikuwa jioni. Asubuhi wakawaleta barazani, wakaanza kuwauliza, mtuambie hii kazi ambayo mumeifanya kwa maisha ya huyu mtu mumeifanya kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Petro akawaambia, tukiulizwa habari za mambo yaliyomtendekea mtu huyu, kama aliponywa kwa jina gani, nitawaambia wazi ya kwamba hapana jina jingine tulilolipewa wanadamu chini ya nchi litupasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu. Kwa jina la Yesu huyu mtu anasimama mnavyomuona pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, maana Biblia inasema Petro akijibu alikuwa amejawa Roho, yani upako ulikuwa umemwangukia juu yake. Kwa hiyo anapozungumza katika Roho ana ujasiri wa ajabu. Ile confidence iliwasumbua wale watu, kwa sababu walikuwa ni watu wakubwa, wakuu wa makuhani, wazee wa Wayahudi, walikuwemo hawa Masadukayo, watu wakubwa wakubwa na waandishi. Lakini ujasiri ambao kina Petro waliokuwa nao uliwashangaza. Wakatamani kujua wanajivunia nini. Je, wana elimu? Je, wana maarifa? Walipoangalia hawana sifa zozote za elimu yoyote wala mamlaka yoyote. Kwanza walitoka katika kazi ya uvuvi wa samaki, ile threat, hawajui chochote. Walipochunguza akasema, walikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha ujasiri wako uwe kwa sababu ya Yesu uliye naye. Ujasiri wa Mkristo hauwi katika mali zake. Ujasiri wa Mkristo hauwi katika cheo. Ujasiri wa Mkristo hauwi ndani ya utajiri, lakini ujasiri tulio nao ni katika Kristo Yesu. Kristo tuliye naye ndiyo jeuri yetu. Amen, amen. Wakasema sasa kama walikuwa na Yesu tunapaswa tufanye jambo. Wakawatoa nje, nendeni kwanza nje. Baraza likabaki pale, wakajadiliana wale wakuu, hawa watu tutawafanyaje? Kwa sababu ni wazi kwa watu wote wanaokaa Yerusalemu kwamba wametenda muujiza mashuhuri. Hili hatuwezi kulikataa. Huyu jamaa anajulikana na leo wanamuona akiwa mzima, hili hatutalifuta. Lakini hawa watu wataendelea hadi lini kuhubiri kwa hili jina? Tuwatishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye nini? Tuwatishe, tuwaogopeshe, tuwaingizie wofu, Tuwaingizie mashaka, tuwaondolee kujiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, ninachojaribu kusema hapa, nataka nikuonyeshe kazi ambayo shetani anayo ndani ya maisha yako. Ni kukuingizia hofu na mashaka, kukuondolea ujasiri na kule kujiamini ulikokuwa nako. Na ndio maana ninakushawishi asubuhi ya leo, usikubali kubadilisha msimamo ulio nao kwa Mungu wako, kwa sababu haya unayoyapitia ni vitisho ambavyo ukisarenda shetani atapiga makofi, atashangilia, atapiga kifua, lakini ukisimama kwa ujasiri, utukufu wa Kristo utaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme tuwatishe, tuwaogopeshe, wasiseme na mtu yeyote kwa habari ya hizi jina. Kama watafanya mambo wafanye, ila waachane na hili jina. Wakawaita, wakasema sasa sikilizeni, hatutaki tena kusikia mkiambia watu masuala ya hili jina. Petro na Yohana wakaambia, okay, kama ni vizuri, kama ni sahihi kulingana na nyinyi ya kwamba ni vizuri tuwasikilize ninyi kuliko kumsikiliza Mungu, kama hivyo ndivyo mnavyoona, hukumuni ninyi kwa ninyi, lakini sisi hatuwezi acha kushuhudia kile tulichokisikia kwa masikio yetu na kile tulichokiona kwa macho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaweza kulisikilia jina la Yesu aibu, hauna jina lingine ambalo utaweza kupata ujasiri wa kulitaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akasema, mtu akinionea haya mbele za watu, mimi nami nitamwonea aibu mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi Bwana anatenda mambo makuu ndani ya maisha yako, lakini hautaki kushuhudia. Unangoja nani ashuhudie kwa niaba yako? Na hata ukishuhudia hautaki. Unajua sasa, wacha niwashawishi kitu kimoja, wana wa Mungu, Tujue jinsi ya kumshuhudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuhudia Mungu, hapana kushuhudia Mungu kama vile unataka kushuhudia ila hautaki kushuhudia. Ni kama haujiamini, ni kama una uhakika Mungu ametenda. Sema, Bwana amenitendea, nilikuwa hivi, amenifanyia hivi, niliomba hiki, amenipatia. Andiko linasema walishinda ibilisi shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda ni nguvu zetu. Amen, amen. Mpendwa, jua kushuhudia Mungu wakati anapotenda. Ushuhuda ndio unaoleta wengi kwa Kristo. Wakati wanaposikia fulani alitendewa na Mungu, fulani alitendewa na Mungu, anaangalia mara ngapi ameenda kwa waganga, hakuna kitu chochote, anasema acha niende kwa huyu Mungu ambaye anatenda. Kwani mnataka na sisi tuanze kuwa kama wale watu wanaouza miujiza ya uongo? Kama Mungu ametenda lazima tukuite kwa njoo, njoo ushuhudie. Mimi sitakulazimisha. Wewe ambaye unajua kazi Mungu aliyokutendea, shuhudia wewe mwenyewe, kwa sababu kesho bado wewe ndio unahitaji ushuhuda wa Mungu ndani ya maisha yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaonaga ya kwangu mimi, Mungu akisema akitenda na achiliaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na achiliaga tu. Watu wanafikiria ninasemaga semaga, nina hekima nyingi ya kutosha kwa sababu Yesu nisaidia. Lakini ikifika kwa ushuhuda wa mambo aliyoyatenda Mungu ambayo ninajua singeweza, sionagi sababu yoyote ya kunyamaza, naonaga tu nina sababu ya kumtukuza huyo Mungu wangu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hawa wapendwa walisema hapana, hatuwezi kukataa. Hii ndiyo sababu tumeitwa, tulishuhudia hili jina na kazi zake, alafu mtuambie tuache. Sasa kazi yetu itakuwa ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila haya yote ni kwa sababu walikataa kugeuza msimamo wao mbele za Mungu kwa sababu ya shida zote. Amen, amen. Matendo ya Mitume sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa 17 kuanzia mstari wake wa 17 hadi mstari wake wa 33. Lakini sitaenda kule kote, nitasoma hii 2 3 hapa mbele kuanzia 17 pale. Amen, amen. Nasema akaondoka kuhani mkuu Na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa dhehebu ya Masadukayo. Wamejaa wivu. Wamejaa nini? Halo. Wamejaa nini? Kumbe sio haki. Hawakuwa na sheria, si ndio? Ila wanasukuma, wako motivated na jealousy. Amen, amen. Wamejawa wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno ya uzima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mambo mazuri ya Mungu. Ndio maana nimekuambia wakati mwingine Mungu anaonekanaga kama ananyamaza. Na sisi hili ndilo jambo ambalo tunapaswa kuelewa. Ile tabia ya kuona Mungu amechelewa, amekawia, inabidi sasa tutoe hayo, tutoe huo mtazamo ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hajawahi kuchelewa. Hajawahi pia kuja kabla ya tukio. Yeye huwa huja kwa wakati unaofaa. Amen, amen. Kwa tatizo la Wakristo tuna ile tabia ya kuona Mungu amechelewa, Mungu amekawia, sijui amefanya nini. Hiyo hali iache kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mpaka hawa watu wanakamatwa, wanaingizwa gerezani, Mungu alikuwa wapi? Na walikuwa wanafanya kazi ya nani? Silikuwa yake. Walikuwa wanahubiri jina la nani? Si ni jina la huyu huyu Mungu. Lakini wanakamatwa, wanaingia tena gerezani. Ila wakati wanafika gerezani, ndio Bwana akatenda jambo lililokuwa juu ya uwezo wa wakuu wa makuhani na waandishi na Masadukayo na wengine wote wenye mamlaka juu ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikia vizuri, inawezekana hujaelewa, utaelewa hii kazi ambayo Mungu alifanya. Makuhani na wakuu wao na wafalme wote wa dunia wangeweza kutoa amri ya kusema watoke nje, hilo linawezekana. Lakini hakuna aliye na uwezo wa kutoa mtu nje na milango ikiwa imefungwa hivyo hivyo. Amen, amen. Kuna mtu anaweza kufanya hiyo kazi? Milango vile mlivyoifunga iko hivyo hivyo, hakuna shimo mahali, hakuna dirisha, lakini watu wanatoka nje. Haleluya. Sasa niulize, hawa watu wangetokaje nje kama wasingeingia gerezani? Bwana alitaka wafike pale ili aonyeshe wakuu wa makuhani na Masadukayo ya kwamba nguvu wanazopambana nazo ziko juu ya uwezo wao. Amen, amen. Hawa watu mnaopambana nao, mamlaka niliyowapa yako juu ya uwezo mlionao chini ya jua. Kwa sababu wao wana mamlaka ya kutenda hata mambo yasiyoweza kuonekana kwa macho ya nyama na damu. Haleluya. Wakaingia gerezani. Walinzi wamekaa position, wenye mikuki, wenye panga, kila mmoja yuko sawa kabisa kwa zamu yake. Lakini malaika akaja akawatoa. Hatujui jamaa walitoka kwa mlango gani. Na milango ikawa imefungwa hivyo. Tena Mungu akawaambia, msikimbie, nendeni tena hekaluni, mwende muhubiri. Asubuhi na mapema, mapambazuko, jamaa ndo wamerauka, ndo wanahubiri mle. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Yule mkuu pamoja na wenzake wenye wivu wakaja wakasema, nendeni gerezani mulete wale watu ambao tuliwaweka kule. By the time wanafika gerezani wanakuta walinzi wako position, milango imefungwa, wao ndo walikuwa na vifunguo, wakafungua, kukuta ndani hakuna mtu. Aseme walichanganyikiwa. Mkuu wa makuhani akachanganyikiwa, maana alikuwa anajiuliza nini kitakachotokea baada ya hayo. What will be next? Wakaanza kujiswali maswali. Ndio jamaa mwingine akatokea aliyekuwa anatoka hekaluni akaambia, mnasema nini? Ase kuna watu waliwekwa gerezani jana na tumewatafuta gereza, tumekuta lingali limefungwa vile tulivyoliacha, lakini hamna mtu. Asema, oh. Jamaa mimi waacha wanatoanga injili hekaluni. Wanamtangaza huyu Yesu wao ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena walipowaita yakawa yale yale.
Muache kusema na watu juu ya hilo jina. Wakawaambia, jameni, tutasikiliza ninyi au tutasikiliza nani? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ana kitu ambacho anakitafuta katika kila jambo. Ndio maana Paulo anatuandikia anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya Mungu kwenu. Amen, amen. Ile unayopitia shukuru Mungu. Kama ulishakuwa na Kristo ndani ya maisha yako, unachohitaji tu ni kumwamini ya kwamba yuko pamoja nawe katika kila hali unayoweza kupitia. Uwe na imani ya kwamba hata kuacha kwa sababu yoyote ile, maana Bwana hana sababu ya kuacha mtumishi wake, hana. Na Daudi ametushuhudia, amesema ukweli. Amesema mimi tangu nimetembea na Bwana, nalianza naye mdogo mpaka nimekuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu amefanya nini? Ameachwa. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema maneno ya Daudi, si kwamba maisha ya Daudi yalikuwa tambarare. We all know, tunajua kama alikimbizwa na kina Sauli, amekimbilia mapangoni. Tunajua alifuatwa na mikuki mara ngapi, zaidi ya mara zote. Tunajua alikimbilia vichakani kila wakati. Tunajua alikimbizwa kupitia dirisha. Lakini pamoja na hayo yote anasema hata katika haya yote mwenye haki wa Mungu hajaachwa. Bwana hakuniachaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hii Bwana, sisi ndio tutaachwa? Hakika Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hupendezwa naye. Kama unatenda haki, Bwana anakupenda vivyo hivyo tu. Hana upendeleo. Hakupendi tofauti na jinsi alivyopenda Daudi. Alipenda Daudi kwa sababu Daudi aliupendeza moyo wake. Nawe ukiupendeza moyo wa Bwana, Bwana atapendezwa nawe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie ufunuo mzuri wa mwisho ukusaidie. Haleluya. Ni mzuri sana. Tulizungumza habari za Daniel. Bwana aliacha akaingia mpaka katika tundu la simba. Lakini mle ndani ya tundu la simba ndo malaika aliingia sasa. Amen, amen. Na baada ya kutoka katika tundu la simba, mfalme akasema neno moja ambalo Bwana huwa analitafuta kila wakati. Mfalme alisema hivi: ninatoa amri juu ya kabila zote zilizo juu ya uso wa nchi, nyakati zote za utawala wangu, pasiwe na mtu yeyote atakayesema neno mbaya juu ya Mungu wa Danieli, kwa sababu ndiye Mungu anayetenda ishara na maajabu mbingu na dunia, aliye na uwezo wa kumwokoa mtumishi wake na makucha ya simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anangoja ufike mahali ambapo watu watajua kwamba kile kilichotendeka ndani ya maisha yako kilitendwa na Mungu. Na yule Mungu aliyetenda kile kitendo au lile jambo ndani ya maisha yako, ya kwamba yeye ndiye aliye na uweza kuliko miungu mingine yote. Sasa fungua pamoja nami nikuonyeshe katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 20. Hapo ndipo tutakapomalizia. Nataka uelewe kwa nini wewe unaweza kutumika vile. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 20. Chronicle ni baada ya kitabu cha Wafalme wa Pili, na hapo ndio mambo ya nyakati yanaanza hapo. Haleluya. Chapter 20, si ndio? Chronicle 20, wa pili chapter 20. Tutaanza mstari wa kwanza, nitaruka tuma sehemu sehemu, si ndio? Sikiliza. Mstari wa kwanza unasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, Toka ngambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason-Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaugeuza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Turuke sasa mstari wake wa 10 na naomba microphone. Haleluya. Basi turuke mstari wake wa 15. Turuke 14. Mstari wa 14 nasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yei mwana wa Matania Mlawi mwana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu. Na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Amen, amen. Kwani vita si ya nani? Si yenu bali ni ya Mungu. Endelea kusoma. 16 inasema, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Turuke mstari mwingine, mstari wa 22 inasema, nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakahao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyeokoka. Na Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za samani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka usikie hapa, maana hapa ndo tuna conclude. Biblia inasema hivi, wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na watu wa mlima Seiri walipanda Yuda ili kupigana na Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hicho mfalme wa Yuda alikuwa ni Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa hana taarifa kabisa, hakujua. Kama vile mambo mengi yafanyikavyo katika maisha yetu, hatunaga taarifa kabisa, na wala huwa hatujui. Mengi huwa hatuyategemei na yanakuja tu. Lakini jambo ninalotaka ujue, sio lazima ujue wala sio lazima uwe na taarifa, kwa sababu vita sio yako, vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Na kwa kuwa vita sio yetu, ni ya Bwana, hata kama hatujui, hata kama hatuna habari, as long Mungu wetu anajua, ushindi tunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Kuna watu wanajiuliza, Bwana mbona sikujua, mbona hivi, mbona ghafla? Ilitakiwa iwe ghafla kwa sababu haya siyo ya kwako, yanamuhusu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alinyamaza ingawa alikuwa anajua. Akaacha wale watu watoke katika nchi zao, wakaingia mpaka katika Yuda. Ukisikia Engedi ni moja kati ya miji ya Yuda. Yaani walikuja na wakaanza kuchukua tayari miji ya wapi? Ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakichukua miji, mfalme hana taarifa. Ghafla anakuja kupewa taarifa ya kwamba wale watu wameshateka miji kadha ya taifa lako. Ndio maana mfalme alishituka. Hakuwa na taarifa. Ghafla tu, na ndio maana aliogopa. Maana kama angejua taarifa mapema, na yeye angejipanga. Kama angepata habari mbele ya wakati, naye angejipanga. Kama walikuwa watatu, naye angejaribu kutafuta usaidizi hata kwa wafalme wengine. Bwana hakutaka Yehoshafati ajue, ili Yehoshafati asifanye maandalizi ya vita. Alitaka Yehoshafati apatwe na jambo ghafla, ili yeye mwenyewe ampiganie pamoja na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mfalme aliposikia taarifa akaambiwa wameshachukua Engedi, akaogopa, akaanza kumtafuta Mungu, akapiga mbiu ili watu waanze kumlilia Bwana. Wakati wanamulilia Bwana, mfalme amefanya dua yake yote katikati yao, kati ya wale waliokuwa wanamlilia Mungu, kati ya wale ambao walikuwa wanataabika. Ina maana hapakuwa na mtu aliyekuwa anajua, lakini kati ya wale ambao walikuwa hawajui, ndipo mmoja alijazwa na Roho Mtakatifu ambaye alileta neno la Bwana kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umeelewa hiyo lugha vizuri. Hakukutoka nabii kutoka nchi za mbali, ila kati ya wale waliokuwa wanamlilia Mungu ndio Bwana alisema nao, na lile lililosemwa pale ndilo lililotimilika. Kwa hiyo Bwana akitaka kuleta ujumbe kwako, anafanya kile ambacho anaona ni kizuri, anapitia njia anayoona kuwa ni sahihi. Na wakati mwingine Bwana ananena nasi hapa hapa tu, na ndio maana mimi sina tabia ya kudharau ujumbe ambao unakuja wakati tuko katika presence ya Bwana, kwa sababu huwa ninajua mahali wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya Bwana, Bwana yuko katikati yao. Na akiamua leo atasema nami kupitia Bola, ninasema asante. Akiamua kutumia dada yangu Anike, nasema asante. Ninachohitaji nisikie asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hakukukuja Elia, hakukukuja Isaya, ni wale wale tu waliokuwa pale. Ndio Roho wa Bwana alikuja akashuka. Nami ninakwambia tena, Mungu wetu hana upendeleo ya kwamba lazima aseme nawe kwa njia ya mtu fulani tu, lazima atende kupitia kitu fulani tu. Bwana hufanya kile atakacho wakati apendao kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. So akawaambia hivi, sikilizeni enyi Yuda nanyi wenyeji mkaao Yerusalemu, vita hivi sio vyenu, ni vya Bwana. Kwa hiyo msihangaike, msibabaike, msifadhaike, kwa sababu hii siyo yenu, ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kama ni ya Bwana, jipangeni. Hapa ndo ninaenda kumalizia. Hata kama ni ya Bwana, ninyi fanyeni nini? Jipangeni. Kesho washukieni. Lakini hata kama munashuka, vita siyo yenu, vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Tena akawaambia, hamna haja mpigane vita. Haleluya. Sasa kama hamna haja tupigane vita, kwa nini sasa tujipange? Kwa nini sasa tusimame? Kwa nini tuwashukie wale watu na sio sisi tutakaopigana, na ni wewe utakaopigana? Bwana anasema ninyi nendeni, lakini vita ni ya kwangu. Sikiliza nikwambie, vita ni vya Bwana, lakini ushindi ni wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunajipanga kwa sababu vita ni vya Bwana, lakini ushindi ni wetu. Faida inayotokana na vile vita vya Bwana ni yetu, sio ya Mungu.
Ndio maana lazima ujipange. Haleluya. Lazima ufanye nini? Ujipange. Bwana aliwaambia shuka, lazima washuke, maana wasingeenda kule hawangeteka nyara. Bwana alikuwa ameshajua ya kwamba kule kuna vitu ambavyo amewanyang'anyia kutoka kwa Wamoabi na kutoka kwa wana wa Amoni. Sasa yeye akimalizana nao, wao watajuaje kama kule kuna mali nyingi? Lazima wawe pale wakati ambapo Bwana anafanya, wao wanafanya nini? Wanajitwalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Hatuombi kwa sababu maombi yetu tutafanya, ila tunajipanga kwa sababu matokeo yatakayofanywa na Kristo ni kwa faida yetu sisi. Amen, amen. Kwa sababu sisi ndio tunaofaidia ile kazi ambayo Bwana anaifanya. Kwa hiyo hata ukiomba namna gani, usije ukafikiria ya kwamba nimeshinda kwa sababu nimeomba. Ila nimeomba kwa sababu Bwana alisema niombe. Halo, tuko sawa? Ninaomba kwa sababu Bwana alisema niombe. Lakini Bwana amefanya kwa sababu hii ni kazi ya nani? Ya Bwana. Ilibidi nifanye mimi kwa sababu mimi ndio mwenye faida. Ili Bwana anapofanya nitajua ya kwamba mimi ndio Bwana alinifanyia jambo hili. Sijui kama hii point inaeleweka vizuri. Ona, utajua kwa sababu ulikuwa unaomba. Lile hitaji wewe ndio unalijua, na wakati inajibiwa unasema Bwana amenifanyia kile ambacho nilikuwa, lakini si kwa sababu ya maombi ya. Amen, amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tunafanya haya yote tunayoyafanya siyo yanayosababisha Bwana atende. Bwana anatenda kwa sababu hilo ndilo jukumu lake kutenda kwetu. Ila sisi nasi tunafanya kile ambacho tunapaswa kufanya, maana huu ndio wajibu ambao Bwana amefanya nini? Ametupatia. Sasa tufanye ya kwetu na Bwana naye afanye ya kwake. Ninachojua tukifanya ya kwetu na Bwana akifanya ya kwake, katika yale ya Bwana sisi ndio tunakwenda kuokota nini? Nyara. Haleluya. Sisi ndio tunakwenda kuokota mali, sio ndio tunakwenda kutafuta kuchukua mavazi, kwa sababu Bwana tayari alishatengeneza njia, alishafungua milango, madirisha ya mbingu yako wazi. Anapoangusha, kwa sababu tulikuwa tayari, kwa sababu tulikuwa tumekaa mkahao wa kupokea, tunaanza kufanya nini? Kuchukua. Mtu asiye tayari, hata mema yanapotokea huwa hajui. Amen, amen. Ndio maana kuna watu wataomba, lakini kwa sababu hawajui principles za Mungu, wakati wa kuvuna wengine tutavuna, wengine hawako. Unaelewa hivyo? Kwa sababu watu wanaomba kwa sababu tu ni kuomba. Tunaomba kwa sababu tunajua baada ya maombi Bwana hutenda. Sasa tunapoomba na tukijua ya kwamba baada ya haya Bwana hutenda, lazima tukae kwa mkahao wa watu waliokwisha kuomba. Lazima tusijichanganye tukajiingiza katika mambo ambayo yanaweza kusababisha tusipokee. Na ndio maana Bwana anaambia hakuna haja mpigane, lakini pandeni, jipangeni, jitayarisheni. Alikuwa anajua hamtapigana, lakini kuna kazi mtakayoifanya, na hiyo mnayoifanya ni yenu, sio yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Seme waliokota mali muda wa siku ngapi? 3. Kama wasingekuwa wamejiandaa vizuri wangeokota siku 3. Sasa Mungu wa mbinguni akusaidie kutokana na hilo neno, uelewe ya kwamba una sababu yoyote ya kubadilisha msimamo wako mbele za nani? Za Mungu. Ukisimama imara katika msimamo wako, ndipo Bwana anatokelezea, utaona wokovu wa Mungu. Kwa sababu katika yote unayoyapitia Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hajawahi kumuacha mtu wake kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya shida. Watu wote wa Mungu tunaowajua walipitia, lakini ndani ya yale mapito ndio Bwana alikuwa anafanya nini? Anajitukuza. Ni katika mapito yako Bwana anakwenda kukupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kanisani unapigia Yesu sasa makofi. Haya.